9, mtu mwenye kupenda masihara masihara ikawa kwake yeye ndiyo kweli. Masihara masihara yakamkolea mpaka ikawa ndiyo tabia yake. Na wakati mwingine tunaweza tukaja mkaadhirika, jamani, mnapenda masihara masihara. Wewe nenda sokoni tu kule, mtu mwenzio, mwanamume mwenzio akiinama tu tayari mtu kishamgusa huku nyuma. Eha eha eha, sokoni hapa. Alafu ukimtizama ni mzee ana mvi, lakini unamkuta anapenda masihara sana. Hapa mjini, hapa mjini unainama nini mjini hapa? Sawa, hapa mjini hapa. Unainama nini hapa mjini bwana wewe? La? Iko siku mtu atamsa mama yake mzazi. Ngoja tu. Mambo ya kupenda sana haya masihara haya. Masihara masihara sana haya. Sisi kwa kufanya masihara, basi masihara yetu tupe tukabu. Hebu haya masihara masihara tukacheze na wake zetu. Mtu na masihara kucheza na mke kidogo kidogo hapa kidogo rasmi, unaonaje sasa? Unacheza ukuti badia kificho ficho tena nyumba yenyewe au ukizubaa ushauangusha. Sasa ndio masihara matamu ati mazuri, lakini mwanamume mwenzio unakwenda kumgusa wewe, alafu unamwambia mjini hapa. Ala, wewe namna gani wewe? Heshima iko wapi? Uislamu haupendi hivyo. Alafu wengine wana masahara ya kupuliza huu mdomo, wanafanya piriri. Sasa akifanya ile piriri yule anaruka, ala. Sasa ndo nini? Yaani haya mambo hata thawabu hayana, hujui kana dhambi. Unapoteza muda, alafu mtu anakuja kusema ungenipa japo muda. Muda si ndio huo hapo uliojambishia? Unaita kujambishia? Tiri mtu. Wengine msikitini mfanyiana bwana. Anatoka kwenye udhu pale mtana, akiona hapa na watu anampigia mzee yule, mnaniumiza. Unaumia kitu gani? Utaenda umia kwa moto wewe. Kitu gani kinachokuumiza wewe? Unapenda masahara kiasi hicho? Sasa je, mtu kama huyo apate elimu ya uchawi asijaribu? Anajaribu. Sikishajizoesha mtu wa masahara masahara sana. Sawa.